Yaani unajua nini je? Mimi kilichopo sasa hivi hapa nataka niishi maisha ya muziki, yani nianze harakati zile za muziki. Sasa nishaanza na bleach. Au bado kujipimp na kula vidude fulani. Unajua kuna maguo fulani hivi yanakuwa ni kama ya kike ila sio ya kike, ndo swaga zenyewe. Dude fulani bwanga limeachia chini, unakuwa unakula ile mieleni ya hivi ile. Kama alovaa Mbosso ile.
Sawa, hujatoboa.
Hata si ipo ya kubana sasa hivi. Sasa hivi unajua imekuja mieleni ya duara ya kubana.
Unyama utoboe, yani watu waone kweli we msanii umevurugwa, upo serious. Toboa sikio, toboa pua.
Sasa kutoboa hapo inabidi utoboe maisha kwanza ndio utoboe na masikio. Kwa kutoboa toboa hivyo unaweza ukatobolewa.
We jibrandi mwanangu, kama hivyo ulivyoanza na bleach safi sana. Hapo tafuta ile miwani mikubwa ile inakuwaga imetuna hivi kwenye uso. Ile pale.
Kama Wakongo wanajipimp hivi.
Unakuja unaweka na libangili lako moja pa pa pa.
Sasa hiyo ya puani achana nayo. Yaani pale unakuwa tu vipuli vya kawaida afu fresh unyama na unyamwezi kifua pale kwa mwendo kulambalamba lips.
Kwa hiyo umeanza na muonekano ehe.
Hapa
Usanii unakuwa unaimba au unakuwa unafanya?
Yaani si ndo nakuwa naimba na ni kuimba Kuimba kwa kuwa video king hivi unajua.
Kuimba tu.
Yaani hapa sasa hivi hapa nataka nifanye mpango nitengeneze
Na wewe si mzuri. Yaani wewe mzuri mwanangu.
Sasa matusi. Mwanaume Babu, mwanaume mzuri.
Ah, wewe mzuri kweli.
Sema nina muonekano ila sio mzuri.
Ah, yani una muonekano mzuri, yani mzuri, yani wewe mchizi wewe mzuri. Ukisema uonekane hivi kwenye TV, kila mtu anaona kijana mzuri kweli.
Ah, hizo sasa dharau. Ukiongelea uzuri, ujue yani ukiuzuri uzuri hapa mtaani hata ukikaa Wadada wenyewe wanakusifia.
Wewe ndo mzuri. Nani?
Wadada wanakusifia. Yaani je mzuri jamani yule.
Ah, mi handsome. Ila wewe mzuri.
Handsome wapi? Mimi nina muonekano. Sasa mimi ndo nina muonekano wa kihandsome, wewe ndo mzuri. Kwa nini wale wadada wanasema wewe mzuri?
Poa, turudi kwenye mada yako. Kwa hiyo unakuwa unaimba mwana.
Mimi nakuwa naimba sasa, natoa vocal fulani. Au nikupe mistari.
Ah, kuimba isianze sasa hivi.
Yani, Si ndo ile kwanza nani hapa nina aina kama nne hivi naweza nikaimba tofauti tofauti.
Wewe
Ni msanii kabisa, sema ndo hivyo ndo ile naanza kujipimp sasa hivi.
Studio umepata maana usona.
Kuna lile nakuja kama ya nachana kama chizi, yani niko kama oya. Hizo zinaitwa kama mistari ya basta. Mistari ya basta ile uliisikiliza kama omashini omari omari yemaji ibari hiyo sasa hiyo. Kwanza nikipiga humu nikipita na njia hizo za basta hizo nani ananishika hapa Tanzania.
Sema mwanangu ungeenda VETA tu kwanza.
Yaani mimi niende VETA.
VETA huku kwanza basi. Yaani unajua hivi vipaji vipo. Vipo ila ukisema ung'ang'anie kama sasa hivi unaweza mambo yakawa mengi.
Yaani VETA sasa mimi naenda kufanya nini?
Basi kupata tu elimu ya ufundi na nini na kila kitu.
Yaani ufundi.
Yaani kipaji sio lazima uanze nacho. Sio lazima uanze nacho.
Yaani kwa naweza nisiimbe ila nikapata ufundi. Sasa ufundi wa nini kwa mfano?
Wote kwanza angalau labda uwe fundi hata makenika uwe nani.
Yaani mimi niende gereji. Sasa gereji hamna gereji, siwezi kujiswitch. Gereji mdogo unachafuka. Kwanza kutoka pale unatoka mweusi. Unafifia, unachunda. Sasa yote yani gereji. Ah, gereji imeyeyushwa. Kwa tunamwona Nkomuso la bondeni pale. Kazeeka gereji. Ona ni gereji kuzuri.
Ah, sasa inategemea unafanya kazi gereji wapi? Kuna gereji mwanangu, ukienda unakuta gereji kama hoteli.
Sasa hizo ndo zile ambazo watu wanakufa mapafu. Unajua gereji zinaua mapafu kwa sababu gani? Rangi ile wanapopulizia kwenye magari ile psss, inaua zile asidi zinaingia kwenye mapafu. Kwa hiyo unaweza kukuta gereji Yeah, tuko huko.
Kukaa huko. Kwema shem?
Ah, safi mambo.
Oho.
Naona umeniita ita sana.
Ah, ni mpaka nimechoka. Ninasikia uvivu kukaa peke yangu.
Pole. Ah, tuko hapa, tuko na ndugu yangu tunajadiliana hapa. Angalia angalia mitikasi na maisha tunapata kuyachanganua vizuri.
Ah, kabisa ndo maisha.
Eh, hapo nimekumbuka. Ah, ila maisha haya. Mbona moyo wote unampata joko ile chini kule.
Nani Kevo?
Eh, Kevo.
Sasa mimi simjui
Ah, Kevo jana demu wa ajabu.
Yupi demu wake yupi?
Si yule demu wake mwembamba yule.
Ah, we, sasa Kevo kwani kashai kuwa na demu mzuri basi?
Oya.
Ai. Afu mimi namshangaa yeye mfupi ila mademu anaochukua ni wa ajabu. Wa kile kidemu mwanangu kimekonda kwanza kimepanda hewani. Yule demu kama ana unyafuzi yule kuna ugonjwa anaumwa.
Yaani kuna muda mwingine ukimwona sura yake kama anakuzomea. Yaani demu wa ajabu.
Alafu sasa mimi uzuri tu nikikutagana naye nawaangalia, nabidi nicheke tu, sasa nitafanyaje?
Usimcheke.
Ah, wewe bwana.
Ukimcheka ujue mtu anaweza akaona kama umekaa na akashtukia kitu unamdharau, ila mimi ninachokifanyaga nikikutana nao namsupport, yani niko bora mwanangu, umeng'oa pisi.
Serious, jishtukie.
Alafu unajua yule pale si kama mlemavu.
Ah, shemu afikiri masiala. Ah, wewe dada mbaya bwana. Alafu masuala ya gereji ndo nikakumbuka. Anko Musa. Unajua Anko Musa vitu anavyovifanya mimi. Hivi jinsi alivyokuwa handsome vile, anaenda anatembea na mwanamke kama mzee. Anko kanichosha, yani katika marafiki walionchosha anko.
Au sasa au wewe nilipumuza wale jimama mwanangu sasa hivi jue nalelewa, yani nimefuga udevu wangu fulani hivyo kuwavutia hii. Basi nikajua kuwavutia watoto wa chuo. Kumbe ndio ile bibi.
Sura kama mwanga, ukimwangalia hivi unashtuka. We mwanamke mbovu, yani yule sijui mbibi wa aina gani.
Afu yule mbibi inaonekana yule hata
Alafu so anko kwamba yeye ndo anapewa hela, yeye anko ndo anamtunza yule bibi.
oh, yaani unataka kuniambia naona au mpenzi wangu, umeona mtu mmoja tunamuongelea hapa.
Ona masiala nini?
Yaani hata bure yani umchukui hivi hata bure. Yaani kama ndo unakuwa mwanaume, hata bure umtaki.
Mimi nikifikaga pale naendaga nakula basi.
Hivi hamjui anapewa nini?
Hamna. Kwa yule kwanza ngoja ujue kwenye mahusiano kuna muda anatakiwa uwe na sura fulani romantic ambayo hata mkiwa mnashauriana na mwenzio stress zinatoka. Sasa yule pale kama ana nini sijui kama analia.
Alafu mwanangu ananikaribishaga kula pale, mimi naendaga nakula basi tu, najichekesha basi, ila tu nikimwangaliaga yule mama, huo msosi wenyewe sometimes natamani nitapike.
Yaani mtu akipika mtu sura yake ikiwa mbaya sana pika chakula anachofanana nacho.
Oh, unakabwa tonge maji tonge.
Wewe unadhani mtu mbovu, sura yake mbovu, chakula anapika cha aina gani?
Si kama Samili Bae naye mkewe kupika anajua basi. Samili Bae mkewe.
Mimi sitaki kuongelea. Samiri, haya Samiri mazito.
Ani wanetu sijui hapo. Yaani mkewe yule kupika ndo ajui kabisa. Alafu sasa sio tu kupika, mvivu. Wewe ushai kwenda kwa Samili Bae?
Mimi si nilienda, kuna siku ndo Samiri kaja akatuchukua pale kijiweni, wa jeni wanangu, leo nataka mle kwangu pilau. Wewe story kwa umetoka.
Umemuona? Umemuona yule shemeji alivyokuwa na mashauzi?
Baba unaambiwa wali sijui unachambukaje. Yaani unaambiwa mchele ueleweki uko peke yake, mboga ziko peke yake, kila kitu hakieleweki, yani vuru vuru.
Au kamatiki.
Nikaona he.
Mchele unaitwa aukamatiki.
Na hapo ndo umechemka. Unaona mchele ukiutia maharage, si unashikika hivi? Lakini ule unachambuka, unamwagika kama umetoka dukani. Huyo shemeji. Ah, mimi mwenzako ndo maana hata kuoa hivi. Naona nachelewa sana kwa sababu mpenzi wangu hapa kidogo ananishawishi.
Ah, shemeji mwamba, shemeji mwamba huyo.
Shemeji mwamba. Mpenzi wangu ananishawishi hapa.
Shemeji mwamba kabisa.
Anaangalia saa. Alafu si unasema inabidi uende kule.
Hapana.
Yaani kule unajua inabidi uwahi kweli.
Sina hata haraka, nitaenda tu, nitaenda.
Wewe umeniambia ikifika saa ngapi sio nikushtue uende.
Tukae kae, nitaenda. Ah,
Omega hivi.
sijali, nitaenda lakini tukae kae tu kwanza.
Ah, ungeenda tu shemu, unajua.
Ya muhimu hapa.
Mbona mnalazimisha ninyanyuke vipi? Nataka na mimi kunisema?
Ah, shemu, usiseme tena.
Nitaenda. Nitaenda basi. Basi nitaenda, niacheni. Moyo wangu unagoma kwa sasa.
Au umesikia mwana? Njoo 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 kwa hivi.
Au umesikia something?
Ah, huko tunaenda wote. Yaani mmetoka hapa mkanisemea huko.
Ah, yaani hapa kuna jambo tunajadili.
Ah, tunazungumza kiume.
Kiume.
Ah, yaani mimi nishajua mnalazimisha mimi niondoke mniseme huko tunaenda wote. Kama hapa mnataka yaani hapa shemeji
Basi.
Au tukusindikize, nitatangulia hapa mbele.
au ili mkirudi mniseme. Tukaeni tu.
Basi tubadilisheni mada.
Taenda wala hata hakuna umuhimu sana.